Imeweza kuonesha maonyesho mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Kufahamisha hasa nini kitakachokuwa kikifanywa na kikundi hiki.
Kikundi kimeingia uwanjani kikiwa na askari idadi 32 wa kike na wa kiume. Wameingia wakiwa wameshika silaha zao madhubuti kabisa, wamenyooka kuonesha ukakamavu, wakiwa tayari katika kuyalinda, kuyaenzi na kuyatetea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachoonyeshwa hivi sasa ni namna gani askari wanaweza kumiliki silaha zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo kinachofuata hivi sasa askari ni kuunda umbo la duara, huku kiongozi wao akiwa katikati, na hapa wanaonyesha vitendo mbalimbali vya kumlinda kiongozi wao kutokea pande zote, lakini pia sambamba na kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mtazamaji, hiyo ni kwata ya kimya kimya, wanaendelea kuonesha onesho lao, kwata ya kimya kimya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachoonekana hivi sasa, askari wamejipanga mistari miwili na mkuu wa kikundi akipita katikati yao. Hapa wanaonyesha ukakamavu na namna gani wanaweza kuzimiliki silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hii ni kuonesha tu kwamba askari hawa wapo makini kabisa katika umilikaji wa silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo vinavyoonyeshwa na askari hawa vimerudiwa na askari wenyewe wakisaidiwa na viongozi wao. Wanaonyesha ukakamavu, umakini na uhakika wa vitendo.
Naam, mtazamaji unaowashuhudia hao ni
Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi cha kwata kimya kimya kinaendelea na kwata mchanganyiko, na hapa wakitembea mwendo wa pole na mwendo wa haraka, huku wakizungusha silaha kwa namna tofauti tofauti.
kwata ya kimya kimya kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kikundi ambacho kinatekeleza maonesho yake kimya kimya. Na kwa mbali unaweza ukamfuatilia Luteni Martin Alphonse Mabena akiwa anatufafanulia matukio mbalimbali yanayoonyeshwa na kwata hii ya kimya, kwata ambayo iko chini ya Luteni Usu Josephine Paul Mwambashi akisaidiwa na Sajini Omar Juma Pogwa, na maelezo yake basi yanatolewa na Luteni Martin Alphonse Mabena. Ni kikundi ambacho kimefungua rasmi maonesho mbalimbali mara baada ya gwaride kutoka, na kikundi hiki kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ndicho kimekuwa cha kwanza kuonesha kile ambacho kimeandaa kwa siku ya leo. Endelea kupata burudani hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, askari hawa kama inavyoonekana wako makini kabisa katika Kuhakikisha kwamba mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanaenziwa, yanatetewa, lakini pia yanalindwa kwa umakini mkubwa.
Yote haya mtazamaji unapata kupitia kilele cha maadhimisho ya miaka 56, miaka ya kukumbuka mapinduzi matukufu ya Zanzibar,
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachofuata hivi sasa ni baadhi ya askari kuzungusha silaha kwa namna tofauti tofauti na kuonesha jinsi gani silaha inaweza kumtii askari.
sherehe inayofanyika katika uwanja huu wa Amani. Na hivi sasa basi ni onesho la askari
Na kitendo hiki cha kuzungusha silaha kwa makini na ukakamavu kinafanywa na askari wa kike kama inavyoonekana.
wakionyesha namna tofauti ya kuichezea silaha yenyewe na silaha inavyoweza ikamtii askari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wanaendelea kuonesha ni namna gani wanaweza kumiliki silaha, na kitendo kinachoendelea hivi sasa ni askari kumlinda kiongozi wao huku wakirushiana silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hii ndio kwata ya kimya kimya. Askari wako makini kabisa, wakakamavu, wamenyoka na kufanya vitendo sahihi.
Naam, huyo ni Luteni Usu Josephine Paul Mwambashi akitoa taarifa kwa mgeni rasmi kwamba sasa kikundi chake cha kwata ya kimya kimekwisha maliza onyesho lake na anaomba kukitoa uwanjani, ambapo kutoa kwake uwanjani kikundi hiki itakuwa ni wasaa wa tarabushi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na huo ndio mwisho wa onyesho, na sasa kikundi cha kwata ya kimya kimya kinatoka uwanjani. Asanteni.
Hawa ni askari ambao walikuwa wakitumika katika jeshi la polisi zamani kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, maarufu wakiitwa askari tarabushi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya onyesho hilo la kwata ya kimya kimya kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, onyesho linalofuata hivi sasa ni kikundi maalum kutoka Jeshi la Polisi Tanzania. Kikundi hiki kitakuja mbele yako na kukuonyesha kwata za askari wa zamani kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, maarufu askari tarabushi. Kikundi kinaongozwa na Sergeant Major wa polisi Mlekwa Daudi Zakaria, na maelezo kuhusu kikundi hiki yatatolewa na koplo wa polisi Suleiman Mwaim Ali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi kinachofuata ni cha askari wa Tarabushi. Kwata hii ilichezwa kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Askari hawa waliitwa Tarabushi kwa sababu ya kofia waliotumia wakati huo. Kofia hii kwa Kiarabu inaitwa tabush, lakini Waswahili tulishindwa kutamka tabush tukaita tarabush. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi hiki kina askari wanaume pekee kwa sababu kabla mapinduzi sultani wakati huo alizuia wanawake wasajiliwe katika mambo ya ulinzi hususan ndani ya jeshi la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, amri zote katika kwata hii zinatolewa kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu pamoja mtawala alikuwa ni sultani, lakini mambo ya kiutawala yaliratibiwa na koloni la Kiingereza. Kwa hiyo amri zote zitatolewa kwa Kiingereza na askari hawa watapokea amri hizi wakiwa na hofu na wasiwasi mkubwa. Mgeni rasmi, kikundi cha Tarabush kitaonyesha maonyesho ya aina mbalimbali huku askari hawa wakipokea amri wakiwa na hofu kubwa pamoja na wasiwasi. Karibu.
Hao ndio tarabushi. Na mavazi hayo, mtazamaji, ndivyo walivyokuwa wakivaa miaka hiyo kabla ya mapinduzi. Ilikuwa si suruali kama ambavyo tunawashuhudia polisi wa sasa wanavaa kaptura ndefu ndefu hivi kama wanavyoonekana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ni wasiwasi tu aliyokuwa nao huyo askari. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabush kimetengeneza pande za ulinzi tatu, upande wa kulia, kushoto pamoja na mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabush kimetengeneza ulinzi wa pande nne, na hii walikuwa wanatumia sana wanapokuwa doria mitaani, sehemu zenye vichochoro na njia nyingi, wanaweza kuzuia pande zote wasipatwe na madhara.
Mgeni rasmi, huu ni wasiwasi wa askari, wasiwasi wake mpaka unaona kaptula yake imeroa, na bado unamuona askari huyo kutokana na hofu, bunduki yake ameibeba ndivyo sivyo, juu ameweka chini na chini ameweka juu, na kiongozi anatizama, anaona mbona kuna bunduki haijakaa sawa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ndio wasiwasi na hofu niliyozungumza. Askari hao amri bado haijatimia, wao wameondoka. Na hicho kitendo cha kugonga gonga za bunduki anahakikisha anawatia wasiwasi tu au askari waweze kukosea apate kutoa adhabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu kwao ilikuwa ni kama chakula, na mara chache sana ndio walikuwa wakiwapongeza askari hao. Fimbo ameangusha mwenyewe, lakini askari ameokota fimbo ile na kumpelekea asante yake adhabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabush kimeunda umbo upande wa kulia, na hii inatokana na mazingira ya njia wanayotemea. Njia ikiwa pana, anaweza akaweka mistari yake isimame kwa mapana, au njia kenye ikiwa ni nyembamba, basi atatembea kwa marefu. Na hapo ameunda umbo upande wa kulia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo kikundi cha Tarabush kimebadilisha uelekeo upande wa kulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza awali, askari hawa walikuwa wamenukuu tu maneno ya amri. Kwa hiyo mwenzao alivyopiga chafya walijua ni amri, wakafungua mguu na hatimaye wakafunga. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu ilikuwa kwao ndio kama chakula vile. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hao walikuwa hawakosei. Wakati wa pilika zake kiongozi ameangusha kofia na alichukua kofia askari ameivaa. Anamuuliza kofia yako iko wapi? Alivyoonyeshwa hiyo umeivaa wewe, anasema hapana, twende nikupeleke kwenye kofia yako. Matokeo yake kofia ya kiongozi ameivaa askari na kofia askari amevaa kiongozi. Lakini hata bila haya anabadilisha kofia yake hapo hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ilikuwepo wakati wa usultani, shamba ya kwako unalima mwenyewe, lakini kuvuna anakuja kuvuna wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wa Tarabushi wakati mwingine walikuwa wakipita mitaani wakitishatisha raia, vishindo vingi na vitisho kama hivyo, lakini na viongozi hao walikuwa makini sana kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ilivyopangwa.
Naam, hao ndio askari Tarabush, askari ambao jina hilo
Mheshimiwa mgeni rasmi, na huu ndio mwisho wa onyesho la kikundi cha Tarabushi Polisi Tanzania.
na kofia ambazo wanazivaa, na hawa ni askari ambao walikuwa wakitumika katika jeshi la polisi kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na hivyo ndivyo wanavyoondoka jukwaa kuu, wanaonekana akiwa wanafurahia onesho lao kwa siku ya leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati kikundi hiko cha Tarabushi kinaondoka, basi ni wasaha wa kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanatuonyesha ni jinsi gani ya kumshambulia adui bila kutumia
Na mara baada ya Tarabushi, kikundi maalum cha jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania sasa wanataraji kuingia kwa ajili ya onesho lao ambalo litahusisha maonesho mbalimbali.
kikundi
Kikundi ambacho kinaongozwa na Sajini Elias Rashid Mpanda, na maelezo ya kitakachokuwa kikionyeshwa na kikundi hicho yatakuwa yanatolewa na Captain Lugano George Mwakagugu.
Ambao wanakwenda kuonyesha namna wanavyoweza kumkabili adui pasi na kutumia silaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kikundi hiki kitaonesha misimamo, combination, namna ya kupigana na adui zaidi ya mmoja, lakini vile vile kitaonesha vitendo vya kijasiri. Karibu sana mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lengo kuu la vitendo vinavyoenda kuoneshwa sasa hivi na makomando ni kuonesha namna gani tupo katika hali ya utayari wa kuyalinda, kuyaenzi na kuyatukuza mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kitendo kinachofuata sasa hivi ni misimamo ya advance. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, vitendo vinavyoonyeshwa sasa hivi ni namna komando anavyoweza kukabiliana na adui zaidi ya mmoja kutoka kwenye pande zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo kinachoonekana ni namna komando anavyoweza kukabiliana na adui zaidi ya watatu kwa uelekeo tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi wanaonesha maonyesho ya ujasiri.
Mgeni rasmi, sasa hivi wanakwenda kuonesha namna ambavyo komando anaweza akautumia mwili wake kukunja nondo. Nondo hiyo ni milimita 12. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo vinavyoonyeshwa hapa ni vitendo vyenye uhalisia. Wageni waalikwa, mnasisitizwa vitendo hivi usijaribu ukiwa uko nyumbani. Ukifanya haya itakuwa ni tiketi yako ya kwenda kumwona Mungu wa majeshi, na huko utaulizwa kwa nini haukuyasikiliza majeshi. Kitendo kinachofuatia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni huyu komando atavunjiwa vigae kwa kutumia hilo gogo. Hivi ni vitendo vyenye uhalisia, inasisitizwa hivi ni vitendo vyenye uhalisia. Wageni waalikwa, mnasisitizwa msije mkajaribu huko majumbani.
Naam, ni onyesho hilo ambalo linaendelea kuoneshwa na kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania,
Mheshimiwa mgeni rasmi,
ambapo unaonyesha ukakamavu wao.
lengo kuu la vitendo vyote vinavyofanyika ni kuhakikisha kwamba endapo mtu au kikundi cha watu kitajaribu kuyachezea mapinduzi haya matukufu ya Zanzibar, hawatabaki salama.
Onyesho mbalimbali yanaendelea kuoneshwa na kikundi hiki maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kipenda unaweza kawaita makomando, kionyesha umahiri wao katika masuala mbalimbali kama unavyotazama mtazamaji. Naam, vigae mbalimbali vinaendelea kupasuliwa kwenye mwili, mikono, na maonesho yanaendelea kutoka katika kikundi hiki maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania,
Mheshimiwa mgeni rasmi, makomando wanazidi kuonesha namna mbalimbali wanaoweza kutumia katika kumharibu adui.
kikundi kilicho chini ya Sergeant Elias Rashid Mpanda. Sasa
Nasisitiza ni vitendo vya uhalisia.
nyundo amepasua juu ya kiganja na kiganja kimepasua vigae.
Unatumika pasua tofali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa makomando wanaonyesha namna ambavyo wanaweza wakaanguka kwa mianguko tofauti bila kupata madhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, makomando wanaendelea kuonesha mazoezi mbalimbali ya ujasiri. Inasisitizwa wageni waalikwa, mambo haya tusiende kuyafanyia kazi huko majumbani, kwa sababu makomando hawa wamefunzwa vitu hivi kwa muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ile inayotumika sasa hivi kuvunjia ni nyundo na shoka ambayo itakuwa imewekwa juu ya mwili wa huyo komando, kisha watavunja hivyo vigae. Inasisitizwa haya ni mazoezi yenye uhalisia, tusiyajaribu huko majumbani.
Maji hilo ni shoka linalotaraji kushuka kwenye mkono ule, kisindikizwa na nyundo na kisha kupasua vigae.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo komando alikuwa anataka kumvunja komando mwenzie kwa nyundo, lakini amezuiwa na mwenzie. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia ni zoezi la concentration. Namna gani komando anaweza akafanya vitendo sahihi bila kuwa na uwezo wa kuona, kwa maana ya kwamba komando anapopoteza uwezo wake wa kuona sio mwisho wake wa kuipigania nchi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kubwa la zoezi hili ni kuonesha namna gani komando huyu anaweza kuconcentrate na kufanya kitu sahihi bila kusababisha madhara kwa jeshi rafiki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi baada ya kumfunga kile kitambaa zoezi la kwanza, sasa hivi itawekwa hiyo ni pilipili inayoonyeshwa na ile chini ni chumvi, vitachanganywa, pilipili ya kusaga hiyo vinamiminwa, na hiyo ni chumvi, vinachanganywa kwa pamoja, alafu anafungwa ili aweze kutekeleza jukumu bila kuasi mwenzie. Lengo kubwa ni namna ambavyo komando huyu anaweza akaconcentrate. Inaendelea kusisitizwa wageni waalikwa, mazoezi haya msiende kuyajaribu majumbani. Kukiuka haya utakuwa unajitafutia tiketi ya kwenda kumwona Bwana wa majeshi.
Naam, ni moja ya onesho lililosisimua kutoka kwa kikundi hiki maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kikosi cha makomando, ikiwa wanaonyesha
Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia ni namna komando anavyoweza kumkabili adui ambaye anataka kukimbia baada ya kuzidiwa, anayetaka kupanda gari na kukimbia, namna gani atatoka upande mmoja kwenda upande wa pili na kumstrike.
mambo mbalimbali, kionyesha mambo mbalimbali katika onesho lao, na bado wako uwanjani wakiendelea kuonesha mambo tofauti. Kikundi hiki maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Komando wakiwa wanaendelea na onesho lao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia linaonyesha namna ambavyo haikuwa kazi rahisi kutoka kwenye makucha ya masultani. Zoezi hili litatuonyesha namna gani baadhi ya maumivu walioyapitia watu wa kipindi hicho.
Bado makomando hao wako uwanjani wakiendelea na onyesho lao, na sasa kwa mujibu wa Captain Lugano George Mwakagugu inaonyesha jinsi ambavyo walikuwa wakiteswa watu nyakati hizo. Na huyo ni komando anaonyesha jinsi ambavyo walikuwa wakiburuzwa na magari na vifaa vingine nyakati hizo. Moja ya onyesho ambalo wameliandaa kwa ajili ya maadhimisho haya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Inaonekana anatoa bendera moja imeandikwa miaka 56 mapinduzi matukufu Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ndio mwisho wa onyesho lililokuwa limeandaliwa siku ya leo. Asante.
Kikundi hiki maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kimekwisha maliza onyesho.